Baba mpenzi msikilizaji popote mlipo, nawakaribisha tena katika kipindi hiki chetu cha Tujifunze Kiswahili. Leo hii nikiwa miwenu Mwalimu Ogello, tukitaka kutazama aina za vishazi. Kama tulivyosema awali katika kipindi chetu kilichopita, tuliweza kutazama dhana ya kishazi na sifa za kishazi. Mpenzi mwanafunzi, nilieleza kwamba kishazi ni kundi la maneno ambalo huundwa kwa kima kimoja na kiarifu kimoja. Basi leo hii tutazama aina hizi za vishazi. Shabaha ya somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, tutarajia mwanafunzi aweze kubainisha aina za vishazi katika sentensi. Pia kufikia mwisho wa kipindi hiki, tutarajia mwanafunzi aweze kueleza sifa za vishazi vitegemezi. Aina za vishazi. Zipo aina mbili kuu za vishazi, navyo ni vishazi huru au vishazi vikuu na vishazi vitegemezi. Nitaanza kutazama kishazi cha kwanza ambacho ni kishazi huru au wakati mwingine tunaiviita vishazi vikuu. Kishazi huru ni aina ya kishazi ambacho iwapo kitaondolewa katika muktadha wa sentensi kuu kitajitegemea kama sentensi sahili. Kwa mfano, ukisema mama anasoma riwaya ilihali watoto wanacheza mpira, mama anasoma riwaya ilihali watoto wanacheza mpira, sentensi hii imeundwa kwa vishazi viwili. Kishazi cha kwanza ni mama anasoma riwaya. Kishazi cha pili, watoto wanacheza mpira. Kishazi cha kwanza, mama anasoma riwaya, ni kishazi huru kwa sababu iwapo tutaiondoa katika muktadha wa sentensi kuu, yani tuiondoe katika muktadha wa sentensi hii na tuiandike kando, tuseme mama anasoma riwaya, sehemu hiyo itajisimamia kama sentensi sahili na kujikamilisha kimaana na kimuundo, sawia na watoto wanacheza mpira. Sehemu hiyo pia iwapo itaondolewa kwenye muktadha wa sentensi kuu, itajisimamia kama sentensi sahili. Kishazi huru basi ni aina ya kishazi ambacho iwapo kitaondolewa katika muktadha wa sentensi kuu kitajisimamia kama sentensi kwa kujitosheleza kimaana na kimuundo. Kishazi hiki huwa na kima kimoja na kiarifu kimoja. Kwa mfano, watoto wake wanalala chumbani. Unaposema watoto wake wanalala chumbani, hiyo ni sentensi sahili, maana haijapatikana ndani ya muktadha wa sentensi nyingine. Kisha ukapata sentensi nyingine kama vile mchungaji angali malishoni. Hiyo pia ni sentensi sahili. Tunaweza unganisha sentensi hizi mbili zikaunda sentensi moja. Kwa mfano ukasema mchungaji angali malishoni ilihali watoto wake wanalala chumbani. Sasa tukawa na sentensi ambatano. Mchungaji angali malishoni ilihali watoto wake wanalala chumbani. Sentensi hiyo ambatano itakuwa imeundwa kwa vishazi viwili ambavyo vyote ni huru. Kishazi cha kwanza ambacho ni huru hapo ni mchungaji angali malishoni. Kishazi cha pili pale ni watoto wake wanalala chumbani. Kishazi kitegemezi ni aina ya kishazi ambacho hakiwezi kujisimamia na kujitosheleza kimaana na kimuundo kama sentensi iwapo kitaondolewa ndani ya muktadha wa sentensi kuu. Kwa mfano, unaposema Lulu akiacha uongo ataaminiwa na wengi. Lulu akiacha uongo ataaminiwa na wengi. Sehemu ya kwanza katika sentensi hiyo, Lulu akiacha uongo, ni kishazi kitegemezi, maana iwapo tutaiondoa na tuiandike kando tukasema Lulu akiacha uongo, tutakuwa tumebakisha taarifa fulani ambayo tunahitaji kuikamilisha ili kukamilisha sentensi hii kimaana. Yumkini tutabaki na maswali mengi tukijiuliza, Lulu akiacha uongo nini kitafanyika ama nini kitatendeka? Hivyo sehemu hii Lulu akiacha uongo ndio kishazi kitegemezi. Kishazi kitegemezi ni kundi la maneno lililo na kima na kiarifu, lakini haliwezi kusimama pekee kama sentensi. Daima hutegemea kishazi kingine kuikamilisha kimaana na kimuundo. Kwa mfano, habari hizo zitatolewa baba atakapofika nyumbani. Unaposema habari hizo zitatolewa, hadi hapo ni kishazi huru, lakini ukiongeza sehemu hiyo ya pili, baba atakapofika nyumbani, baba atakapofika nyumbani, iwapo tutaiondoa kwenye muktadha wa sentensi hiyo na kuiandika peke yake, haitaweza kujisimamia kimaana na kimuundo. Hivyo basi tutasema kwamba baba atakapofika nyumbani ni kishazi kitegemezi, ile sehemu ambayo iwapo itaondolewa kwenye muktadha wa sentensi kuu haiwezi kujisimamia kama sentensi sahili. Sifa za vishazi vitegemezi ni zipi? Moja ni kwamba nasema kuwa vishazi vitegemezi havikubaliki kama sentensi kamili vikiwa pekee. Kwa mfano, unaposema ingawa kijana huyu ni hodari katika masomo, amepuuza michezo kabisa. Ingawa kijana huyu ni hodari katika masomo, amepuuza michezo kabisa. Sehemu hiyo ingawa kijana huyu ni hodari katika masomo ndicho kishazi kitegemezi.
Kwa sababu lazima iandamane na sehemu ya pili ndipo ikamilike kimaana. Yumkini daima basi vishazi vitegemezi vitaandamana na vishazi vingine kupata maana kamili. Sifa ya pili ni kuwa vishazi vitegemezi kikiondolewa katika muktadha wa kishazi huru, bado kishazi huru kitaleta maana kamili. Iwapo tutaondoa kishazi tegemezi katika muktadha kuu ambapo ilikuwa inasaidiwa na kishazi huru, hicho kishazi huru bado kitabaki na maana kamilifu. Kwa mfano, unaposema Maarufu alisema kwamba Zuhura amebadilika kabisa. Maarufu alisema kwamba Zuhura amebadilika kabisa. Katika sentensi hiyo tuna vishazi viwili. Maarufu alisema kwamba na kishazi cha pili ni Zuhura amebadilika kabisa. Sehemu ya kwanza Maarufu alisema kwamba ni kishazi kitegemezi, lakini sehemu ya pili Zuhura amebadilika kabisa ni kishazi huru. Iwapo tutaondoa Maarufu alisema kwamba Zuhura alibadilika kabisa, itabaki na kujisimamia kama sentensi sahili. Hivyo haidhuru maana ya kishazi huru iwapo kitaondolewa kwenye muktadha wa sentensi kuu. Sifa ya tatu ni kwamba sentensi huweza kuwa na vishazi viwili vitegemezi ambavyo vinategemeana na kukamilishana. Kwa mfano, chakula kingeiva mapema, mtoto angekula kabla ya kulala. Chakula kingeiva mapema, mtoto angekula kabla ya kulala. Katika sentensi hii tunayo vishazi viwili. Chakula kingeiva mapema ni kishazi kitegemezi. Mtoto angekula kabla ya kulala ni kishazi kingine kitegemezi. Vishazi hivi vitegemezi vyote viwili vinategemeana na kujitosheleza kimaana. Hivi kwamba iwapo tutaondoa sehemu ya kwanza, basi maana ya sehemu ya pili haitakamilika. Kwa mfano, ukisema kuwa tungalikuwa na uwezo tungalikusaidia, tungalikuwa na uwezo tungalikusaidia. Sehemu hizi zote mbili zinatosheleana na kukamilishana kimaana. Iwapo tutaondoa sehemu ya kwanza, sehemu ya pili huenda tusipate maana ya sehemu ya pili. Kwa mfano, iwapo tutasema tungalikuwa na uwezo, tutabaki na maswali mengi tukijiuliza uwezo huo ni wa nini, ama uwezo upi, ama tungefanya nini. Au tukasema sehemu ya pili pekee kwamba tungalikusaidia. Basi iwapo tukisema tungalikusaidia, tutakuwa tumeacha kishazi kingine kitegemezi ambayo ingetusaidia kukamilisha maana ya sentensi hiyo. Kumbuka kuwa vishazi katika sentensi hutumia kima hicho hicho kimoja iwapo sentensi inazungumzia nomino moja. Kwa mfano, mfuko aliobeba ulikuwa na vitu vya thamani. Mfuko aliobeba pale ni kishazi kitegemezi. Ulikuwa na vitu vya thamani ni kishazi kingine. Sentensi hii ina vishazi viwili. Moja ni mfuko aliobeba, na nyingine ni mfuko ulikuwa na vitu vya thamani. Kumbuka kuwa sentensi sahili ni aina ya kishazi huru. Tofauti kati ya sentensi na kishazi ni kuwa kishazi hupatikana ndani ya muktadha wa sentensi kuu. Kwa mfano, wazazi walilipa karo lakini wanafunzi walikosa kutia bidii. Wazazi walilipa karo lakini wanafunzi walikosa kutia bidii. Katika sentensi hiyo tuna vishazi viwili. Wazazi walilipa karo, na kishazi kingine ni kwamba wanafunzi walikosa kutia bidii. Vishazi hivyo vyote viwili ni vishazi huru. Iwapo tutaviondoa vinaweza vikajisimamia kama sentensi sahili. Yumkini ikiwa tutaandika wazazi walilipa karo, tuachie hapo, haitaitwa tena kishazi, bali tutasema hiyo ni sentensi sahili. Iwapo utakuja uandike wanafunzi walikosa kutia bidii, uiandike peke yake, haitakuwa tena kishazi, bali tutaita sentensi sahili. Lakini ikiwa utaviunganisha ndani ya sentensi moja, ipatikane ndani ya muktadha wa sentensi moja, basi vitaitwa vishazi na vitaitwa vishazi huru. Maswali ya kudurusu. Katika kipindi hiki unaweza kukumbana na maswali kama vile tofautisha kati ya kishazi huru na kishazi kitegemezi. Kwamba tofautisha kati ya kishazi huru na kishazi kitegemezi. Kama nilivyoeleza awali ni kwamba kishazi huru ni aina ya kishazi ambayo hujisimamia na kujikamilisha kimaana na kimuundo iwapo itaondolewa katika muktadha wa sentensi kuu. Ilhali kishazi kitegemezi ni aina ya kishazi ambayo daima haiwezi ikajisimamia na kujitosheleza kimuundo na kimaana ikiwa tutaiondoa ndani ya muktadha wa sentensi kuu. Pili, unaweza kuuliza swali kama vile bainisha vishazi katika sentensi ifuatayo. Ukapewa sentensi kisha ukaambiwa ubainishe vishazi. Sentensi kama vile zabuni ilipotangazwa sote tuliamua kuigombea. Zabuni ilipotangazwa sote tuliamua kuigombea. Katika sentensi hii basi, zabuni ilipotangazwa ni kishazi kitegemezi. Sote tuliamua kuigombea ni kishazi huru. Hivyo kazi yako itakuwa pale ni kuidondoa na kuiandika kando. Sema zabuni ilipotangazwa Uandike useme ni kishazi kitegemezi, kisha uandike tena sote tuliamua kuigombea, useme kuwa ni kishazi huru. Swali la tatu na la mwisho katika sehemu hii ambalo linaweza ulizwa ni kwamba tunga sentensi changamano yenye kishazi tegemezi kinachovumisha nomino. Tunga sentensi changamano yenye kishazi tegemezi kinachovumisha nomino. Katika swali hili basi unahitaji uelewe maana ya sentensi changamano. Kama tutakavyoeleza baadaye ni kwamba sentensi changamano huundwa kishazi kimoja huru na kingine kitegemezi au vyote viwili vitegemezi, yaani huwa na kishazi kimoja kitegemezi au zaidi. Hivyo unapoambiwa utumie kivumishi katika sentensi hii ambayo kitakuwa sehemu ya kishazi tegemezi, utatumia aidha amba au orejeshi. Utatumia amba au orejeshi. Hivyo unaweza tunga sentensi kama vile kijana aliyechonga sanamu hii ni msanii hodari. Kijana aliyechonga sanamu hii ni msanii hodari. Katika sehemu hiyo aliyechonga sanamu hii ni kishazi tegemezi. Ama ukaichukua yote, kijana aliyechonga sanamu hii ni kishazi tegemezi. Ni kishazi tegemezi ambacho kinaeleza zaidi kuhusu nomino, yaani aliyechonga sanamu inarejelea kijana, na basi ndio inavumisha nomino hiyo. Ndicho kishazi kitegemezi kinachofanya kazi ya kivumishi kirejeshi. Asanteni sana kwa kuhudhuria kipindi hiki. Natumai kwamba tunaendelea kuelimika na upo jinsi ulivyoingia. Kila laheri, tukutane katika kipindi kijacho.